We begin on the political scene where Deputy President William Ruto appeared to easily cope with the president's recent criticism. Today, he hit back, saying it wasn't a must for President Kenyatta to repay his political debt, as he was not owed one anyway. Speaking in Narok, the Deputy President called on him to focus on paying the debt they promised Kenyans when campaigning. NTV's senior political affairs reporter Kennedy Mureithi with more.
The worsening relationship between the president and his deputy is sliding into an all sharp-tongued war of words. For the third day, President Kenyatta has camped in Nyeri in an attempt to undo his deputy's inroads in the region, and even as he hopes to convince the community to listen to him and shun his deputy. On Saturday, President Kenyatta was categorical that he did not owe his deputy a political debt in 2022, shattering assertions by the DP's allies from the region that the president should return the favor. But even as the president continued to throw jabs at his deputy, he seemed to take it in stride. Speaking in Narok, he dismissed the narrative that he was owed.
Wakati niliamua kuunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, si kumpatia masharti yoyote, si kumwambia na kuunga mkono ndio uniunge mkono. Hapana, nilimuunga mkono bila masharti. Rais hana deni yangu, hakuna jamii iko na deni yangu, hakuna mtu Kenya mwenye ako na deni ya mimi kama mwanasiasa.
According to DP Ruto, political debts are never taken seriously anyway, and thus the president should not lose sleep over any debt.
Tuache kusumbuliwa na kusumbuana na madeni ya kisiasa. Mimi nataka niwaulize sisi wote, kila kiongozi, sisi tumechaguliwa, tumepatiwa nafasi kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kwa kura za wananchi. Hakuna mtu ako na deni ya mwingine.
In 2013, fresh from a grueling election, President Kenyatta had, on an occasion in Rift Valley, promised his unequivocal support to his deputy after his two terms.
Wagojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu wagojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake, alafu sasa wakitaka watakuja sasa waunde yao ambayo watakuja kusema ni nani atakuwa ndani, nani atakuwa nje.
Tukaribisha tukikuja kule mashinani.
However, in his speech to those invited at the Sagana State Lodge, President Kenyatta, just like at the Bomas of Kenya, during the unveiling of the BBI 2, said his deputy had lost direction and was no longer interested in completing the journey they started together.
Tulisonga pamoja hapa katikati, ndio sasa 2022 ikaanza kuwa inapita. Akasahau yale mengine, na ndio anasema watu tutulize ball, hiyo bado itakuja.
But in a rejoinder today, DP Ruto said they had a duty to fulfill the promises they made to Kenyans.
Na hii madeni ya kisiasa tuachane nazo. Ile deni moja tu ambayo mimi najua Rais Uhuru Kenyatta ako naye, na mimi ni mshirika wa hiyo deni kwa sababu nilichaguliwa na yeye debe moja, ni deni ya kuwaunganisha Wakenya na kusimamia mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya.
The politics of debt repayment comes at a time ODM leader Raila Odinga is also calling on the Kikuyu community to back his presidential bid, just like he stood by former President Mwai Kibaki when he said, "Kibaki tosha." Kennedy Mureithi, N.